Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala sayyidina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Wa qala alayhi salatu wassalam: al-ulama'u warathatul anbiya. Wa qala aidan: innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman innama warathu al-ilm. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
tumekusanyika katika sehemu kama hii. Lengo ni kusikiza tarehe ya wanazuoni ambaye sisi ndio wenye kutabaru kuzungumza ili tupate faida, tusikie na sisi tupate kushika mwenendo wao. Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia, hakika hao ulamai ni mawarithi ya mtume. Mitume hawakurithishwa mali wala hawakurithishwa dirhamu, bali wamerithishwa elimu, Na mimi nimeamrishwa kumweleza As-Sayyid Abdullah bin Muhammad, Al-Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim bin Ahmad bin Ali bin Abdullah Bakathir. Al-Sheikh Abdullah amezaliwa katika mji wa Lamu na amelelewa na mamake ilhali ya kuwa Sayyid Abdullah Bakathir, Al-Sheikh Abdullah Bakathir ni yatima. Sheikh Abdullah Bakathir amezaliwa miaka 1276. Babake amekufa miaka 1000, babake amekufa mwaka 1280.
Mwaka.
Said Abdullah Bakathir baada ya kulelewa alilazimiana na mashekhe walioko katika mji wa Lamu wakati wake, akasoma kwa mashekhe wengi, miongoni mwao ni As-Sayyid Alwi ibn Sayyid Abi Bakar Ash-Shatiri, na amesoma kwa As-Sayyid Mahdali ibn Sayyid Abi Bakar Al-Mahdali, na miongoni mwa mashekhe wake wengine ni As-Sayyid Saleh bin Alwi Jamalil Layl. Akawa amesoma kwa hawa mashekhe akimwambia Habib Saleh kuwa awe ni shekhe lake. Habib Saleh akamjibu Sayyid Abdullah Bakathir, mimi siwezi kwa shekhe lako, shekhe lako atakuja akiwa na hamu apate shekhe lake afatihi, japokuwa wale pia ni katika mashekhe zake. Baada ya muda akaja Sheikh Ahmad bin Abi Bakar bin Sumaid Basi akampatia bishara Habib Saleh, akamwambia yule ndo atakuwa shekhe lake, wakati yeye yuko Lamu na yule mwingine ni mtu wa sehemu za Unguja kwa jina yenye kujulikana zaidi Zanzibar. Akawa kwa bishara ya Habib Saleh aliyompatia Sheikh Abdallah Bakathir, siku moja baada ya kupita masiku, akawa yeye ni mwenye kuketi barazani. Walipokuwa wanaketi barazani, akapita mwanamke na huku amevaa nguo za Kiislamu na amefunga ninja. Sheikh Abdallah Bakathir ikawa anawaambia wenzake, mi Lamu haikatiki tena, itabidi mimi niondoke katika mji wa Lamu. Ikawa ndio sababu ya kuondoka katika mji wa Lamu. Kumbe anaenda kufuata shekhe lake Ahmad. Akawa amekuja katika mji wa Zanzibar, akasoma katika mji wa Zanzibar kwa mashekhe wengi. Miongoni mwa mashekhe zake akawa ni Ahmad ibn Abi Bakar bin Sumaid. Ikawa amelazimiana naye. Katika tarehe yake alikuwa hapendi ukubwa. Alipofika katika mji wa Zanzibar, watu wa Zanzibar walitaka kumwambia awe ni kadhi ya sehemu ya Zanzibar. Alipoombwa watu wakamfuata wakaomba awe kadhi, ikawa amekataa, akasema mimi siwezi kuwa kadhi, ilhali ya kuwa hapendi masuhulia. Baada ya kulazimiana na shekhe yake Ahmad bin Sumaid, akawa akimuheshimu ama akimtukuza huu shekhe lake taadhima ambayo kwamba haina mfano, mpaka wenye tarehe wanatuambia sehemu Sayyid Ahmad akiweko ndani ya Sheikh Abdallah Bakathir, kama katika nyumba pengine katika hiyo nyumba yuko ndani Sayyid Ahmad Sheikh Abdallah Bakathir, katika hiyo nyumba hawezi lala. Akiwekwa katika majlis Ahmad, Sayyid Ahmad Sheikh Abdallah Bakathir hata kichwa hawezi kuinua. Akiwemo tuseme kama ako katika, tupige mfano kama yuko ndani ya Ghannai, Sheikh Abdallah Bakathir hawezi tembea na viatu ndani ya Alghannai kwa vile shekhe lake yuko sehemu kama hii. Akawa kila siku katika dua yake ni mwenye kuomba Mwenyezi Mungu amfishe wakati shekhe lake yuko hai, na Mwenyezi Mungu akamkubalia dua yake, akafa na shekhe lake yuko hai. Mwenyezi Mungu atunufaishe na baraka zao. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa aanahum alayhi, waffiqna ilahi lilkhairi wa a'inna alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.